Black Entertainment.
Heshima kubwa zimwendee Mwenyezi Mungu ambaye ametupatia uhai na kutupatia pumzi kwa namna moja ama nyingine kuweza kuivuta sasa hivi, kwa sababu mimi naamini kuwa kuna watu wengi sana ambao walikuwa wanatamani waweze kufika siku ya leo, lakini kutokana na mahitaji, lakini pia na mapenzi ya Mwenyezi Mungu ameweza kuwachukua duniani, lakini walikuwa na mambo mengi sana kuweza kuyafanya duniani na hawajaweza kuyatimiza. Thanks everybody. Lakini pia mshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutimiza yale malengo yako yote ambayo ulikuwa umejipangia kuanzia pale ulipozaliwa mpaka leo hii hapa. Mimi sijui kuwa na miaka mingapi, lakini I don't care such a thing. Let's back to the business na niweze kukufahamisha vitu vingi vya msingi ambavyo ulikuwa hauvijui. Watu wengi tumekuwa tukifahamu ama kusikia kwa mbali kabisa kitu ambacho kinaitwa SPOTIFY. Kwa ujumla leo nakuletea story yake kamili kiufupi zaidi kuhusiana na SPOTIFY. Ni mtandao fulani hivi ambao wasanii wanaofahamu kwa sababu ndio platform pekee ambayo inawafanya waweze kuuza muziki wao maeneo yale kule. Kuna wasanii wengi sana Tanzania, ukimzungumzia mtu kama Diamond Platnumz, Ali Kiba maybe, na pia ukiangalia mtu kama Country Boy na wasanii wengine wengine kutoka Tanzania wanauza muziki wao maeneo yale pale. Sasa what is SPOTIFY? Sometimes you can ask yourself, eh? SPOTIFY ni mtandao ambao unajihusisha na uuzaji wa music dunia nzima. Uliundwa mnamo mwaka 2006 na kuanza kufanya kazi Oktoba 2008, yani miaka miwili tu baadaye, na unamilikiwa na SPOTIFY AB. Makao makuu yake kwa ujumla yapo Stockholm huko nchini Sweden. Mtandao huu uliundwa na Daniel Ek na Martin Lorentzon na una watumiaji zaidi ya watu milioni 320. Katika mtandao huu kuna zaidi ya nyimbo milioni 60 kutoka dunia nzima na kutoka katika nchi mbalimbali. Mtandao huu mara nyingi unatumiwa sana na watu kutoka katika bara la Europe, America, Africa, Asia. Kwa ufupi karibia mabara yote umetawala, lakini sana sana Marekani na nchi zingine ambazo wanatumia mtandao ama internet kwa ujumla unakuwa kwa kiwango kikubwa na wanatumia kule, kwa sababu wenzetu hawanaga memory card. Wenzetu wanasikiliza music kwa ujumla online. Kwa hiyo tofauti kidogo na sisi hapa. Sisi tumezoea zetu tukinunua zetu memory card, basi kila kitu kinakuwa kiko pale. Mtu anaweza akatumia huu mtandao kama kifaa chako kina uwezo wa sifa zifuatazo. Kifaa chako kinaweza kuendesha mfumo wa Windows, Mac OS, Linux computer, iOS na Android. Kwa ripoti ya mwaka 2020 Oktoba inasema kuwa mtandao huo una watumiaji hai watu milioni 320 kutoka duniani kote. SPOTIFY ni muunganiko wa maneno mawili ambayo ni spot na identify. Yaani neno spot ya SPOT na identify. Mwaka 2009 mtandao huo uliruhusu wananchi kuanza kujisajili bure huko United Kingdom. Biashara ikaanza kupamba moto na mnamo mwaka 2011 mtandao huo ulifungua ofisi zake huko nchini Marekani na ukatoa ofa kwa watumiaji wa mtandao huo kwa miezi 6 bure, kipindi cha majaribio kwa ujumla. Kama unavyojua, kabla kitu kijaanza lazima upige majaribio kidogo. Kwa hiyo hawa jamaa waliweka miezi 6 bure kuweza kutumia mtandao wa SPOTIFY. Biashara ikakua kwa kiasi kikubwa, na mnamo mwaka 2017 mtandao huo ulitangaza kuweka makao mengine au tunasema ni sub branch nchini Marekani katika mtaa wa Flatiron District. Mwaka 2015 kutoka katika mtandao huo walitoa orodha ya wasanii ambao wamesikilizwa sana, ambapo mambo yalikuwa kama hivi. Thinking Out Loud ulioimbwa na Ed Sheeran ulikamata wimbo wa kwanza kufikisha wasikilizaji milioni 500 katika mtandao huu hapo. Baada ya miezi kadhaa, Lean On ya Major Lazer na DJ Snake na Mo ulifikisha wasikilizaji zaidi ya milioni 525 dunia nzima. Lakini pia mwaka 2016 Rihanna na Justin Bieber waliinuka kuwa kinara katika mtandao huo kusikiliza zaidi ya mara milioni 31.3 ndani ya mwezi mmoja. Mwaka huo huo msanii kutoka nchini Marekani Drake Drizzy alivunja rekodi ya kufikisha wasikilizaji bilioni 1 kwa kibao chake kilichoitwa One Dance. Msanii mwingine aliyeweka rekodi ni Taylor Swift na kibao chake kilichoitwa Look What You Made Me Do kwa kufikisha zaidi ya wasikilizaji milioni 8 ndani ya masaa 24. Mambo yakawa moto zaidi katika mtandao huo mnamo tarehe 19 mwezi wa 6 mwaka 2018, yani juzi juzi tu, msanii XXXTentacion aliweza kuvunja rekodi aliyoweka Taylor Swift ya kufikisha wasikilizaji milioni 8 katika masaa 24. Naye sasa alifikisha wasikilizaji milioni 10.4, naye alifikisha wasikilizaji milioni 10.4 mara baada ya kushambuliwa na risasi huko Florida nchini Marekani.
Naamini kuwa kutokana na kifo chake na washikaji walikuwa wanampenda sana XXXTentacion, watakuwa wanasikiliza sana kibao chake hiko kupitia mtandao wa Spotify na kuweza kuvunja rekodi ambayo watu wengine pia waliweza kuiandika ndani ya masaa 24 kufikisha milioni 10.4. Of course, mimi niseme thanks to everybody kwa kuweza kutega sikio lako na kusikiliza. This is a B 4 Big Bro Black, alafu namalizia na boy. Unaweza kunifollow Instagram kama WILL_DREZ behind the MIC. I'm out and I love you so.